Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu kwa jina la Bwana. Natumai wote asubuhi tulikuwepo, si ndivyo ilivyo? Au kuna wapi? Wote tulikuwepo asubuhi, na sasa jioni ya leo tunaendelea tena, tunaendelea na somo letu ambalo tulikuwa tumejifunza toka asubuhi, kumtumaini Mungu. Tuendelee na somo letu la kumtumaini Mungu. Tuko pamoja. Tumeangalia nadhani andiko kuu la utangulizi, kitabu cha Zaburi ya 125 mstari wa kwanza na wa pili. Daudi anazungumza, mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, wakaa milele. Kama mlima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watakatifu, watu wake. Tukatazama tena Mithali 3 mstari wa 5 na wa 6 inayosema kwamba mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako. Tukaendelea tukaangalia katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 31, tukaanzia 29 hadi 31, inazungumza je, shomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Tukaangalia anaendelea kuzungumza Yesu na ule mstari wa 31 akasema kwamba msiogope, Bwana yuko pamoja na sisi, maana yeye anatujua. Tuko pamoja. Andiko la mwisho nikamalizia katika Isaya sura 49 mstari wa 15 na wa 16, ambalo lilikuwa linazungumza juu ya habari ya kwamba je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye? Na alama ya kuuliza iko pale, lakini baadaye inazungumza aweza kumsahau, lakini mimi nimewachora katika vitanga mikono yangu. Tukaangalia hayo maandiko kwa wakati wa asubuhi ya leo, na tukaangalia katika andiko la utangulizi lingine, tuliangalia Yeremia 17 mstari wa 7. Tuko pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Si ndio maandiko tuliyopitia? Tunaendelea tena katika somo letu la kumtumaini Mungu. Tunapaswa kuendelea kumtumaini Mungu kwa kila eneo na kila sehemu kama tulivyojifunza asubuhi ya leo. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, fungua kitabu cha Zaburi sura ya 118 mstari wa 8. 118 mstari wa 8. Maandiko anasema, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Baba yetu na Mungu wetu mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Ni majira mengine tena unapokwenda kusema na sisi. Na mimi Baba ninaomba unitumie kama chombo, wewe ndio kaseme na sisi na kanisa lako kwa ujumla. Utufundishe yale Mungu unaotaka kutufundisha jioni ya leo. Watumishi wako tuko nyumbani mwako, nasi tunakusikiliza Mungu, ukaseme na sisi. Mimi ni chombo tu, ni spika. Roho Mtakatifu shuka, mwalimu mwema ushuke, useme nasi Bwana. Ninakuinua na kutukuza kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naomba na kushukuru, amen. Maandiko yanazungumza katika Zaburi ya 118 mstari wa 8, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Na asubuhi tumeona anatuambia kwamba tumtumaini Mungu kwa moyo wetu wote, wala tusitegemee akili zetu. Bado mwandishi wa Zaburi tena anatueleza jioni ya leo, ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Nimesema asubuhi ya kwamba unaweza ukaweka tumaini kwa wanadamu, ikafika mahala ulioweka tumaini, wakafika mahala wakakugeuka.
Lakini Mungu hajawahi kumgeuka mtu wake hata siku moja. Mungu mtu yoyote anayemtegemea kwa asilimia zote 100, Mungu mtu huyo anamheshimu na anampenda vya kutosha. Wakati wote na muda wote Mungu anakuwa naye mtu huyo. Kwa ndugu zangu wapendwa, jioni ya leo maandiko yanatuambia ya heri tumkimbilie Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Nimesema wakati mwingine tunaweza tukatumaini wanadamu, alafu ndio mtumaini akamaliza safari, na baada ya kumaliza safari, kwa sababu ulikuwa umemtumaini, matokeo yake yanakuja kupoteza mwelekeo. Huyu mtu inaweza ikafika mahala kwa sababu alimtegemea mtu fulani na yule mtu ameondoka, wakati mwingine anapoteza mwelekeo kwa maisha na anaanza kufanya vitu vya ajabu kwa sababu tumaini lake lilipokuwa limepotea. Ndio maana inafika mahala huyu mtu anakata tamaa, huyu mtu anaanza kufanya vitu vingine vya ajabu, huyu mtu anaanza kuishi maisha ambayo kila mmoja anaanza kushangaa. Ni kwa sababu ya nini? Alimtumaini mtu fulani na yule mtu sasa hayupo, imempa shida, anajiuliza nitafanyaje, anashindwa cha kujua kufanya. Inabidi sasa aseme liwalo na liwe, mimi najichanganya kufanya vyovyote vile. Kwa katika maisha yetu sisi kama wapendwa tuliookoka, tumaini letu tunapaswa kuliweka kwa Bwana, maana huyu ni wa milele siku zote, hatupungukii wakati wowote, anakuwa pamoja na sisi. Iwe wakati wa tabu, yeye yuko pamoja na wewe. Iwe wakati wa furaha, yeye yuko pamoja na wewe. Iwe wakati wa nini, yeye yuko pamoja na wewe. Kwa ni heri tumkimbilie Bwana kuliko kuwatumaini wanadamu. Tumaini lako kuliweka kwa Bwana. Bwana anapenda watu wanaomtumaini yeye kuliko watu wanaofika mahala unakuwa na njia mbili, mara unamtumaini Bwana, mara umeweka huku. Simama sehemu moja mpendwa, mwangalie Mungu. Huyu Mungu ukimwangalia na ukimtumaini sawa sawa, haiko sehemu yoyote atakapokupungukia. Asubuhi nimesema vitu vingi, lakini nazidi kusisitiza kwamba hata kuacha mahali popote yeye atakuwa pamoja na wewe kwa majira yote na wakati wote. Haijalishi ni namna gani ulivyo mpaka sasa, hivyo hivyo ulivyo katika hali ya mateso, katika hali ya shida, katika hali ya majonzi, katika hali ambayo imesababisha ufike mahala ukose kuiona dunia, kuona kukua na furaha katika dunia hii, endelea kumtumaini Mungu, utaiona furaha baadaye. Wako watu, kuna wakati kipindi bado sijaokoka, kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kuzungumza akasema, mimi sioni hata furaha ya kukaa duniani, maana sina pesa, sina chochote, kila siku ni matatizo matupu. Kukaa duniani mimi naona ni afadhali, hamna afadhali tu hata nife tu, hata nikifa hakuna hasara, kwa sababu sioni furaha ya duniani. Anazungumza vile kwa sababu ya kwamba hamjui Mungu. Lakini kama angemjua Mungu, yale aliyokuwa anayaona yanamsababisha awaze mpaka kufa, ingefika mahali akajua kwamba Mungu anaweza kunivusha, kunitoa hatua hii na kunipeleka hatua hii. Hadi leo hata wengine wapendwa wamo kanisani, wanafika mahali wanawaza na wanasema heri nife tu, sina faida yoyote. Ndugu yangu, huko ulikofika sio sehemu sahihi, na hata kuzaliwa kwako na kuwepo mahali hapa ni faida kubwa. Mungu yako mambo amepanga kutenda kupitia kwako. Kwa hayo unayoyaona yasifike mahali akakuvunja moyo. Mwangalie Mungu sawa sawa, simama na Mungu 100%. Mungu utamuona atakutetea. Mpendwa, hayupo mtu ambaye aliyopita kwenye magumu na akaendelea kumtetea, kumtumaini Mungu, Mungu akamwacha. Yeye ndiye anoleta faraja ya kweli, yeye ndiye anoleta amani ya kweli, yeye ndiye anoleta tumaini la kweli katika maisha kwetu. Hatuna mwingine wa kuleta tumaini la kweli ila Mungu huyu. Ukimtumaini sawa sawa, ndipo atakapomuona kama Daudi alivyomtumaini. Tulivyotazama asubuhi, Daudi anazungumza juu ya kumtumaini Mungu kwa sababu alimuona Mungu akitenda kazi baada ya yeye kumtumaini katika viwango vya hali ya juu. Mungu na yeye akajidhihirisha, matokeo yake anamuinua, anamweka kwenye kiti cha ufalme, anamketisha miaka 40. Alafu kwa sababu ya kumtumaini Mungu na kumheshimu Mungu, Inafika mahara Mungu, Daudi anawaza mawazo mazuri juu ya Mungu. Anasema kama mimi najengewa nyumba ya mierezi iliyo nzuri, sanduku la Bwana nakaa kwenye mapazia tu. Heri akamwita nabii Nathani, anamweleza juu ya tumaini lake na kwamba mjengee Mungu nyumba. Baada ya hapo Mungu anamwambia kwa sababu amewaza jambo lililo jema, hatakosa mtu wa kukaa kwenye kiti cha ufalme. Ni kwa sababu gani? Alimtumaini Mungu wakati wote. Ilipokuwa kwenye mateso alimtumaini Mungu, alipomaliza mateso, alipokuwa kwenye wakati wa furaha aliendelea kumtumaini Mungu. Mungu akampa ahadi ya milele ya mtu kuketi kwenye kiti cha ufalme. Kwa na wewe ukiendelea kumtumaini Mungu sasa, yako mambo Mungu atakwenda kutenda, yako mambo Mungu atakwenda kuyafanya katika juu ya maisha yako, hata juu ya kizazi. Kwa ndugu yangu, endelea kuweka tumaini kwa Mungu. Isifike mahara ukavunjika moyo, ukakata tamaa, ukashindwa kuendelea. Simama sawa sawa, mtu wa Mungu. Tumeangalia asubuhi maandiko mengi, anazungumza, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na uko katika kuta zake. Kwa anajua, anakujua sawa sawa kuliko wewe unavyojifahamu. Wakati mwingine anajifahamu hivi, lakini yeye anakujua vizuri zaidi. Kama alivyomwambia Yeremia, anamwambia kwamba kabla haujaumbwa, haujawekwa kwenye tumbo, na alikujua. Tuko pamoja? Anasema kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, katika tumbo la mimba yako, na alikujua. Kwa na wewe hapo ulipo anakujua vizuri. Isikutishe hayo unayopitia. Usitishwe na jambo lolote. Usitishwe na vita vyovyote vinavyoonekana. Wakati mwingine umekuwepo, wakati mwingine wenzako, inafika mahala hata huna rafiki. Kila mmoja unataka kuwa karibu naye, kila mmoja anakutenga, kila mmoja anataka kwa hivi, unaiona hata fulani anakosa. Wewe endelea kumtumaini Mungu. Mungu atatengeneza tu, litaonekana tumaini. Hata hao wanaokutenga baadaye watakuwa marafiki zako, atakuheshimisha hata pamoja katika hali ulionayo. Yawezekana katika hali ulionayo ndio inayosababisha watu kutenge, ndio inayosababisha watu kukatae, lakini endelea kusimama na kumwangalia Mungu. Huyu Mungu sawa sawa utamuona akitenda mambo makubwa juu ya maisha yako. Bwana tusaidie sana.
Na
Halo, Zaburi 27 mstari wa 14. 27 mstari wa 14.
Zaburi 27:14. Zaburi 27 mstari wa 14 imeandikwa, mngoje Bwana uwe hodari, upige moyo konde, naam umngoje Bwana.
Bwana asifiwe. Hiyo anasema kwamba mungoje Bwana uwe nini? Hodari. Mimi hapa nasema umtumainie Bwana uwe imara. Umtumainie Bwana uwe nini? Imara. Upige moyo konde, naam umungoje yeye. Anaposema kupiga moyo konde maana yake nini? Waswahili, anaposema kupiga moyo konde maana yake nini? Ujitie moyo, uwe mvumilivu. Ujitie moyo, yani uvumilie katika hali yoyote. Kwa hiyo anasema unapaswa kuweka uvumilivu katika maisha yako. Mpendwa, usifikiri unaowaona wote wamefanikiwa na kufika viwango fulani ukafikiri kwamba hawakupitia mapito yoyote. Watu wamepitia mapito mbalimbali, wamepitia adha mbalimbali, kufika hadi unamtamani mtu huyo, ukimuuliza historia yake utashangaa katika maisha yako. Inaweza ikafika mahali ukasema kwamba kumbe mimi sijapita. Nimesema asubuhi kwamba unaweza ukafika mahala ukiangalia unaweza ukasema sijapita. Kuna watu leo inafika mahala ametamani maisha ya mtu fulani, anaona niwe kama fulani, mbona yeye ana maisha mazuri, anatembelea gari zuri, anafanya hivi, anakula anachotaka, nyumba yake ni nzuri, mara hivi. Lakini ukiuliza maisha yake, ukimuuliza historia yake, utajikuta kwamba historia aliyokuwa nayo ilikuwa ni ngumu mwanzoni, lakini kwa sababu ya uvumilivu wake imefika mahali Mungu amemuinua na kumweka katika viwango vya juu. Kwa sababu ya kumwamini Mungu 100% Mungu imefika mahala ametenda mambo makubwa katika maisha yake. Nilikuwa nazungumza wakati fulani na watumishi wa Mungu, viongozi wetu. Kuna kiongozi mmoja nilikuwa nazungumza naye wa kanda, namuuliza, ananieleza jinsi alivyoanza huduma na jinsi alivyokwenda. Anafika mahala alikuwa ni askofu mpaka Geita huko, ikiwa ni mkoa mmoja wakati huo. Anasema anaenda kwa baisikeli, lakini wakati mwingine anachoma na viazi kwa ajili ya kula. Unafika mahala unalala chini, unafika mahala hakuna chakula, unatabika. Lakini leo unapomuona anatembelea gari zuri, wewe unafikiri kwamba ilikuwa vyepesi vyepesi, lakini kwa sababu ya kumtumaini Mungu na kuweka uvumilivu katika maisha ya utumishi wake, imefika mahali Mungu amemuinua na kumfikisha viwango ambavyo kila mmoja anavitamani leo. Na wewe kama ukisimama imara na moyo wako wote ukauelekeza kwa Bwana sawasawa, itafika mahali Mungu atakuinua na watu wengine watatamani kufika hapo ulipo. Kwa hiyo usikate tamaa wala usivunjike moyo, endelea kusimama, endelea kusonga mbele, endelea kumwangalia Yesu kwamba ni wa thamani, kwamba ni wa muhimu. Hayupo mwingine yeyote ninaopaswa kumtumaini, ninapaswa kuliweka tumaini langu kwa huyu Yesu Kristo, ili niweze kuziona baraka, ili niweze kuiona neema, ili niweze kuona mkono, ili niweze kuiona faraja. Simama na Bwana mpendwa, endelea kumtumaini yeye, usiangalie shida ulionayo, mwangalie Yesu Kristo. Atatengeneza njia, atatengeneza jawabu juu ya yale yote unayopitia. Endelea kumwangalia Yesu mpendwa, endelea kumwangalia. Wako watu wengi, nimetaja asubuhi baadhi ya watu waliomtumaini Mungu na Mungu akawainua, akawafikisha mahali ambapo kila mmoja anaposoma maandiko anaona ni mashujaa. Lakini kwa sababu gani wamekuwa mashujaa? Ni kwa sababu ya kwenda kumtumaini Mungu na kumungoja na kuweka uvumilivu katika maisha yao. Hata walipopita katika taabu, walipopita katika shida, walipokataliwa, wao walisema ya kwamba tutaendelea kuwa na Mungu huyu. Hata walipopigwa walisema ya kwamba nitaendelea kushikamana naye. Hata ilipofika mara walipokataliwa, wao walisema nitaendelea kuwa naye. Ilipofika mara walishushwa kwenye vikapu ili kwenda kuokoa maisha, walisema simuachi huyu huyu navusha, ninaoweka kwenye kikapu nitamtumainia. Na baada ya hapo walipoendelea, aliendelea kuonekana juu yao, akawatendea makubwa, na hata leo tunawasoma tunaona ni mashujaa wa imani. Na wewe katika kizazi hiki kuwa shujaa, endelea kumtumaini Mungu ili Mungu aonekane juu yako, ili Mungu atengeneze mambo, ili Mungu ajidhihirishe, ili Mungu ajidhihirishe. Ni wewe 100% kuziweka kwake. Usipoweka 100% za kumwangalia yeye, hautaweza kuyaona matokeo. Ili tuweze kuyaona matokeo, ni lazima kabisa tufike mahali moyo wetu wote tuuweke mbele za Bwana. Halo, tuko pamoja? Tunaelewana vizuri? Au hautasikia kelele zinakuwa nyingi? Nasikia vizuri? Bwana tusaidie sana. Kwa ndugu yangu mpendwa, isifike mahala kitu chochote kikakuvunja moyo. Tuko pamoja, tumisha Mungu? Usivunjwe moyo na kitu chochote. Isifike mahala ukavunjika moyo kwa jambo lolote lile. Usione kwa sababu ya fulani Mungu amemuinua, ukafika mahala ukaona kwamba Mungu anitambui. Jua Mungu yuko pamoja na wewe. Ni wewe mwenyewe kujiweka tayari tu, ni wewe mwenyewe kukaa vizuri. Yawezekana ni kijana, imefika mahali unafanya kazi hauzioni hata pesa na unataka kuoa. Inafika mahali unajiuliza, umri wangu mbona naenda, nitafanyaje? Wewe endelea kumsubiria Bwana, kumtumaini Bwana. Mungu atafungua njia na milango. Usianze kuwaza sasa labda nifanye kupura tu alafu baadaye nitatengeneza. Wewe msimama mbele za Bwana, simama sawasawa, usiwaze mawazo mabaya, usiwaze kutenda yaliyo kinyume. Mungu anahitaji watu walioweka uvumilivu kwake. Mungu anahitaji watu walioweka moyo wote thabiti kwake. Na unapoendelea kusimama na kuendelea kuifanya kazi, na huku unajibidiisha kuifanya kazi yako ya mikono yako, na huku unamwangalia yeye, Mungu atatenda jambo tu kwa wakati usiozania na kwa saa usiofikiria. Yeye Mungu atatenda.
Niliwahi kuwa na issue moja, kijana mmoja ameposa hapa hapa mjini, akampenda binti. Alipompenda binti akapeleka taarifa kwa mchungaji, habari zikaenda vizuri. Ilipofika mahala familia huyu binti wakamwangalia huyu kijana, hana pesa, hana mwelekeo, wakasema hapana. Na wanasali ni wazee wa kanisa, wakasema hapana, hawezi kuolewa na maskini kiasi hicho. Wakasema mtoto wetu haolewi. Wakavunja kabisa, haolewi. Na kijana moyo wake ulikuwa umeshaishia hapo, ameshajua kwamba huyu ni baby wangu, huyu ni sweet wangu, huyu ni my honey, ni my carpet, my lotion, my honey. Lakini baadaye matokeo akagoma. Kijana akavunjika moyo. Lakini kwa sababu tulikuwa karibu naye, tulimfahamu, tukamwambia wewe simama. Inawezekana huyu uliopushwa hivi labda ni mpango wa Mungu, labda alikuwa sio mke wako, kwa sababu wewe labda uliangalia kwa macho. Simama sawa sawa, endelea kufanya kazi. Leo hii maisha yake ni mazuri, leo hii fedha anazo za kutosha. Inafika mahara unaona hata waliomkataa wanaanza kuona labda kwamba tulikosea kumzuia mtoto wetu. Kwa ndugu yangu, ukiendelea kumtumaini Mungu sawa sawa, Mungu atakutoa sehemu na ya kudharaulika, atakupandisha. Wewe hatakudharau, lakini kesho yako ipo iliyo salama zaidi na nzuri zaidi, ambayo kila mmoja atakuona wewe ni wa thamani. Kwa isifike mara ukafika mahali ukajiona mimi kama walivyojiona wale wapelelezi 12, wale 10 walivyojiona, wakasema sisi tutafuata vipanzi, wakajiona wao ni panzi, alafu wakaona na majamaa yenyewe ndio hodari, wao ni vipanzi. Lakini wawili wakasema hapana, sisi sio panzi, tunaweza kushinda. Wakamtumaini Bwana kwamba tunaye Mungu aliyepasua bahari ya Shamu, tunaye Mungu aliyetupa nyama, tunaye Mungu aliyetupa maji, tunaye Mungu aliyetenda makuu, aliyowaua Misri wazaliwa wa kwanza wote, sisi watoto wote tuko salama, aliyepiga mapigo mengine 9 juu ya Misri, juu ya chawa, juu ya maji kuwa damu, juu ya matukio mbalimbali, lakini sisi tuko salama. Na huyo Mungu atatutetea hata pamoja kwamba ni hodari, sisi ni zaidi, maana tunaye Bwana wa vita, maana tunaye mfalme wa wafalme. Baada ya kuvuka bahari ya Shamu, ndipo Miriam akaimba wimbo wa kusema kwamba Bwana ni Bwana wa vita, hakuna yoyote anayeweza. Ndugu yangu, endelea kusimama na Bwana. Uliye naye ni komando, uliye naye atakushindia. Hawa 10 walijiona panzi, hawa wawili wakajiona mashujaa. Kwa sababu ya kujiona mashujaa, waliipata neema ya kuingia nchi takatifu. Na tunamuona mmoja anakuwa shujaa, anakuwa kiongozi wa kundi, analiingiza taifa juu ya nchi ya ahadi. Lakini sababu ni nini? Ni kuendelea kumtumaini Mungu wakati wote. Hata walipoyaona magumu, alimwangalia Mungu anaweza yote. Moyo wake hakutoa nusu nusu, moyo wao waliutoa kamili kwa Bwana, na watu wote waliotoa moyo kwa Bwana kamili, wakati wote Mungu aliwashindia. Hata wewe leo ukiutoa moyo kamili kwa Bwana, Bwana lazima kushindie, Bwana lazima kuheshimishe, Bwana lazima kupandishe, Bwana lazima kuinue, Bwana lazima kuponye magonjwa, Bwana lazima kutoe kwenye tabu, kwenye mateso ya kila namna. Endelea kusimama, endelea kumwangalia, endelea kuweka tumaini kwake. Usiweke tumaini sehemu nyingine, mwangalie yeye. Ni Yeremia 17 mstari wa 5, anasema amelaaniwa mtu yule amtegemee nani? Mwanadamu, na kumfanya kuwa nini? Kinga yake. Maana yake ni nini? Anataka watu wamtumaini yeye, anataka wamuone yeye Mungu ndio kila kitu katika maisha yao. Hataki wamuone mtu mwingine, wamwangalie yeye aliyoweza kukuweka tumboni mwa mama yako. Hata wakati ilipotungwa mimba yako, mama yako wakati mwingine hakujua, lakini yeye alitambua. Na hata wakati mwingine mama yako alipougua akiwa na ujauzito wako, ilifika mahali akasema, yawezekana hiki kiumbe kilichomo tumboni kitatoka, maana sasa na wiki nzima huyu mama hali na hali yake ni mbaya, huyu mtoto yumo tumboni, je, atakuwa salama? Lakini Mungu alikuhifadhi, lakini Mungu Kuzaliwa, huyo ndio unaopaswa kumtumaini, huyo ndio unaopaswa kumwona. Aliposhindwa.